Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made.
Ni siku Bwana Yesu ameiumba, tunashukuru.
We shall rejoice and be glad in it. Amen. Thank you, Lord.
Amen. Asante Bwana.
God is such a good God.
Bwana Yesu ni mwema, anastahili sifa zote na utukufu wote.
And he's worthy of all the honor and all the glory and all the praise. And in all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Haleluya. Katika yote sifu Bwana. Ni mapenzi yake Bwana Yesu juu yetu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Felicia Bokesins.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
And the lesson is One Lord, One Faith, One Baptism.
Somo la leo ni Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Amen.
Amen.
And these different denominations, these different churches, for God is one, and we are one in Christ, being the church.
Haya madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali, Mungu ni mmoja. Na sisi tunapaswa kuwa wamoja katika Kristo, ni wamoja katika Kristo kama kanisa lake.
And it was handed down, the gospel was handed down once unto the saints,
Injili ilikabidhiwa mara moja kwa wakati mmoja kwa watakatifu.
a common salvation and known among all.
Wokovu mmoja ambao unajulikana na wote.
And we're, hallelujah, we're admonished and we're asked to contend for the faith, fight for the faith.
Tumeshashauriwa kwenye sehemu ya pili ya somo hili kwenye maandiko, tupambanie imani.
Jesus said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Bwana Yesu alisema sisi ni mashahidi wake na tutamshuhudia yeye.
Search the scriptures, in them you think ye have eternal life.
Chunguza maandiko, tumeambiwa ndani yake kuna uzima wa milele.
These are the scriptures that testify of me, saith the Lord.
Haya ndiyo maandiko yanayonishuhudia mimi, asema Bwana.
Amen.
Amen.
And you know, all these different beliefs and different denominations,
Madhehebu yote haya na imani zote hizi za Kikristo,
people profess, they make professions.
watu wanafanya matamko.
For example, they may say that I'm a Republican,
Kwa mfano, wanasema mimi ni chama cha Republican cha siasa cha Marekani, mimi ni Mdemocrat, mimi ni Independent.
I'm a Democrat, I'm an independent. In certain countries, they may be of certain factions.
Makanisa mbalimbali wanaweza wakawa wako kwenye vyama mbalimbali vya siasa,
And with those factions come rules.
na zinakuja humo sheria, kanuni, taratibu, viongozi wake pia mbalimbali.
With those factions come different leaders. Amen.
Amen.
But here, where it comes down to Christian denomination.
Ikija kwa madhehebu ya Kikristo,
Christian denomination
madhehebu ya Wakristo
refers to them selves as churches,
inazungumzia wale ambao wanaojiita makanisa.
districts,
Unaona huku wanaita mawilaya, mashirika,
organizations, doctrine, bodies.
mafundisho,
You hear the term body of Christ, convention,
vyombo vya Kristo, wanaita maconvention, sijui neno lake Kiswahili, Bwana Yesu anirehemu, makusanyiko,
assemblies. Talk about Christian denominations, these different names that these different organizations come up with.
madhehebu mbalimbali. Wengine wanajiita majina mbalimbali ambayo wanajiita mkusanyiko.
Assemblies. You heard the term Assemblies of God, house, union, network, or sometimes fellowship.
Umesikia Assemblies of God, nyumba, umoja, network, ushirika.
A group of denominations
Kundi la madhehebu
often share similar beliefs,
mara nyingi wanakuta na imani zinazofanana, taratibu
practices, and historical ties,
na mafungu ya kihistoria,
and knowledge as the gospel
vifungo vya kihistoria
of Jesus Christ. They say that this is the gospel.
yanajulikana kwamba hii ndio injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
People with Christian denominations, all these that we talked about that early in part 1 and part 2 also.
Tuliongelea vizuri somo la kwanza na la pili katika ujumbe huu.
But then things get a little twisted with a lot of believers that say they are Christ-like.
Mambo yanaanza kuchanganyikana hapo. Wengine wanajiita Wakristo,
The term interdenominational means
alafu interdenominational kwa wanajiita, maana yake
Christian denominations such as Baptist, Methodist, Pentecostal, etc.,
madhehebu ya Kikristo kama vile Wabaptisti, Wamethodisti, Wapentekosto kwa mfano,
are all part of the same Christian faith.
wote ni sehemu ya imani moja ya Kikristo.
A congregation of people with differing denominational backgrounds
Kusanyiko la watu wenye madhehebu tofauti
yet sharing in common core of Christ's doctrine.
bali wanashiriki mafundisho yanayofanana katika Yesu Kristo.
Interdenominational.
Interdenominational.
This church is closely linked
Kanisa hili liko limehusiana kwa ukaribu,
to Universalism,
yani shirika linaloitwa Universalism kama nini?
which is this type of church.
Ni kanisa la ambalo
There is a bringing together of different faiths.
hilo linaungamanisha, ni kama yani huu New World Order ya siku hizi, wanaunganisha madhehebu mbalimbali.
The ideology that Christianity, Buddhism,
Yaani fundisho linasema Wakristo, wa Buddha, Waislamu
and Islam are universal religions.
ni madhehebu ya kiulimwengu, ya ulimwenguni.
It is the concept that we are all traveling up the same mountain trying to reach God,
Wanasema kwamba wote tunako safari moja kuelekea mlima mmoja kumfikia Mungu, ambaye ndio Mungu yuko juu ya huo mlima.
who is at the top. But all paths are different.
Lakini njia zote hizi ziko mbalimbali tofauti.
All these different, these people of these different religions are, for example, are climbing the same mountain to get to God.
Watu wa madhehebu haya tofauti wanasema wanapanda mlima huo unaofanana mmoja kumwelekea Mungu, lakini wana njia mbalimbali kumfikia, wana imani mbalimbali,
But they have different paths. They have different beliefs. They have different plans of salvation,
wana mipango mbalimbali ya jinsi ya wokovu na kufikia Mungu na kumpendeza Mungu, lakini wanasema Mungu mmoja.
but claiming the same God. It cannot be.
Haiwezekani kuwa hivyo.
Heaven and earth, Jesus said, will pass away, but my word will not pass away.
Bwana Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, bali neno lake halitapita kamwe.
The word of God is a light unto my path and a lamp unto my feet.
Neno la Mungu ni taa ya nuru yake na mwangaza wa roho yake, wa njia yake.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
Amen.
Amen.
The word of God.
Neno la Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu, nisikutende dhambi, e Bwana.
The word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu kwa wote wale wanaoamini.
To all those that believe. Believe in who? Christ.
Muamini nani? Kristo.
Amen.
Amen.
But people, this example of people on a mountain of different denominations, different beliefs.
Mifano ya watu wanaosema wako katika mlima wanaelekea kwa Mungu mmoja kwa kupitia imani tofauti.
I'm a Baptist, I'm a Methodist, I'm a Buddhist, I'm a Catholic, I'm a this, I'm a that, I'm of Islam.
Mimi ni Baptist, Methodist, Mbuddha, Katoliki, ni kile na kile, Muislamu.
And we all claiming that the God that we serve is the only God.
Na wanadai kwamba Mungu anayemwabudu ndio Mungu mmoja.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
The Lord is God.
Mungu ni Bwana, ni Mungu.
Amen.
Amen.
But this goes on to this interdenominational faith.
Hapa inaenda kwenye zile imani za madhehebu mbalimbali zilizoungana.
Amen. So ideology is a set of opinions and beliefs
Hii ni kusanyiko la imani na mwelekeo wa yani msimamo ya watu, kundi la watu
of a group or of an individual.
au la watu binafsi.
Variety, very often ideology
Itikadi hizo, ideology.
refers to a set of political beliefs or set of ideas characterized by a particular culture.
Mara nyingi itikadi inahusiana na imani za kisiasa au mawazo fulani yanayoendana na utaratibu fulani, utamaduni fulani.
Non-denominational.
Kuna hii ingine wanajiita non-denominational. Kuna makanisa yako huku nchi za nje yanajiita non-denominational.
They don't follow guidelines or of any particular denomination.
Yaani maana yake hawafuati mipangilio ya dhehebu lolote lile.
They have their own statement of faith in Christ,
Wanatengeneza taarifa, yani misimamo yao ya imani katika Yesu Kristo.
which oftentimes can line up with
Mara nyingine unakuta inaendana na yale makanisa ambayo hayaamini kitu chochote.
Non-denominational churches aren't allied with any specific church or organization.
Hizo hazijiungamanishi na uongozi wa kanisa wote ule.
Hallelujah. Non-denominational churches
Makanisa hayo ya non-denominational
are usually open and accepting of most Christian practices.
mara nyingi yako wazi na yakubali mafundisho ya mbalimbali ya Kristo.
You have what they call a term of interfaith religion.
Ndio unakuta kitu siku hizi kimefunguliwa kinaitwa interfaith religion, dini ya imani zinazoingiliana, interfaith.
People or groups of different religions,
Unaona watu wa madhehebu mbalimbali, imani mbalimbali, dini mbalimbali,
spiritual worldviews,
mielekeo fulani ya maelekeo ya dunia
and traditions come together.
na taratibu na mila, itikadi mbalimbali wanakusanyika pamoja.
So interfaith religion, non-denominational people that don't have an organization that do that, they follow what they believe is right in Christ.
Kuna interfaith, non-denominational, wanafuata kila wanachoona kinafaa katika Yesu, imani ya Yesu Kristo.
You got some people that believe in lifting up a snake.
Kuna watu makanisa wanainua nyoka juu mzima, nyoka mzima anayepumua.
If they don't lift up a snake, that they're not saved.
Wasipoinua nyoka, wakiona wasipoangalia nyoka aliyoinuliwa hawajaokolewa. Wamechukua andiko tu kwa Biblia, hiyo imani tayari.
Making that a plan of salvation.
Huo ndio njia ya kuokolewa.
Where Paul, where they came off a shipwreck and a viper came out of the fire and bit him, and the men thought he would die. He shook it off and he lived. They made that into a plan of salvation.
Mtu wa Mungu kwenye Biblia alivyoumwa na nyoka wakati ule, baada ya kutoka kwenye ile merikebu, akamtupa huyo nyoka kwenye moto, hakufa wala kupata sumu yoyote wala madhara yoyote. Wanashikilia hilo andiko, ndio wameshikilia wao.
Even though people have died, even preachers have died demonstrating that particular faith, people still believe that it is a plan of salvation to get to Christ and call itself Christian.
Japo kuna video imezunguka mtandaoni humo, mojawapo wa wao wachungaji wa hiyo imani ya nyoka aling'atwa na alikufa, lakini bado watu wanaamini hizo imani.
There was a racist group here in the United States that wore white robes and terrorized and killed people.
Baada ya utumwa kusitishwa huku Marekani, kuna kundi liliinuka, wanashika msalaba, wanapicha msalaba kwenye majoho yao meupe, wanajifunika kichwa mpaka miguu, wanapita wananyonga Waafrika, wananyonga watu weusi, wanaua watu weusi, wanachoma moto nyumba zao.
But they claimed to be Christians, even wore a cross on their white robes that they terrorized people in when they wore their robes and masks.
Walikuwa wanajiita Wakristo wakitenda matendo yao, wako mpaka leo hii wapo. Kuna sehemu wapo za Marekani.
People that carry hate in their heart and in their mind towards God,
Watu wana chuki ndani ya mioyo yao, wanatenda maovu kwa watu wa Mungu, lakini wanajiita wao ni Wakristo.
towards God's people. The Bible said no hater is going to enter into the kingdom of God.
Wanasahau kuna sehemu ya Biblia imeandikwa wenye chuki mioyoni mwao hawataingia mbinguni.
And you can't say that you have the Spirit of God if you do not have love.
Huwezi kusema una roho wa Kristo na hauna upendo.
For God is love.
Bwana Yesu ni upendo.
You should know them by the fruit that they bear.
Utawajua kwa matunda wanayoyabeba, wanayoyaonesha,
Amen. So denominational, different denominations with different names and so forth, having a common love for Jesus,
wakiwa na upendo na Kristo,
but not being on one accord with the gospel,
wakiwa na injili moja katika Yesu Kristo, neno la Mungu la kweli.
the true word of God. Amen.
Amen.
Interdenominational, and that's the one you got to watch out for.
Hao inabidi uwe makini sana nao.
Because what they do, they come together under one umbrella.
Wanachofanya, wanakuwa chini ya mwamvuli mmoja, wanakusanya Wamethodisti wote, Wabaptisti wote,
They gather all the Methodists. They gather all the Baptists. They gather Pentecostal. They gather any and everybody that they come in contact with.
wanakusanya kila mmoja wanayekutana naye.
If you're Muslim, if you're into Islam or what, if they can get you to come in into their organization
Ukiwa ni Muislamu, wanakuleta, ukikubali kuingia kwenye shirika lao,
and lift up Christ, they say that, well, it's for the, we teach them how to love their community, and what we do, we do for the community.
ukamuinua Kristo wako. Wanasema tunafanya hivi kuwafundisha jinsi ya kutunza jumuiya yao, kujali jumuiya yao.
And they give out food and they do things to better the community.
Wanagawa chakula, Wanasaidia majumuiya, watu wanapenda vya bure,
They give out candy. They give out free gifts for the community.
wanatoa zawadi bure kwenye jumuiya. Watu waogope sana zawadi za bure,
But they have their own organization.
lakini wanakuwa wana shirika yao,
And they want everybody to abide by their rule.
wanataka kila mmoja afuate sheria zao.
They can preach bow your head salvation.
Wanahubiri injili
They can preach it whatever their church or whatever their mosque may preach.
iliyokuwa kinyume, ambayo sio haifuati injili kwa sawa sawa.
But we all come together under one umbrella,
Wanasema wewe msikitini, hubirini msikitini, ibada yenu, ibada yenu, tunakusanyika, tunakuwa tunaunganika, ibada ya pamoja.
being interdenominational. And they dress up with their long robes.
Wanavaa majoho yao marefu na fimbo zao ndefu na misalaba yao.
And they have their long staffs. And they have their crosses and so forth. These people, they imitate the Catholic Church,
Watu wanaofuata dini ya Katolika,
the Catholic denomination.
dhehebu la Wakatolika,
But they want everybody to come under their rule.
wanataka kila mmoja awe chini ya sheria zao na chama chao.
And they have even some apostolic churches that have joined their organization
Kuna baadhi ya makanisa walio wanaojiita wana wokovu wamejiunga na shirika hilo na sheria hiyo na mashirika hayo, na wanachofundisha wamekubali, na wanachofundisha wamekubali mafundisho hayo.
and their doctrine and which they preach and which they teach. This church is linked with universal system
Yaani ni muongozo wa ulimwengu huu wa imani kwamba wote tunamwabudu Mungu mmoja,
of belief that we all serve the same God, that we all, that whether you call him Allah, whether you call him Buddha, or whatever, it's okay, it's accepted. Just be with us.
kwamba kuwa tu nasi, kuwa nasi, fanya tunachokwambia.
Do what we tell you. It's a hidden agenda.
Ni ajenda za kisiri,
It's a false gospel.
ni injili ya uongo.
So beware of interdenominationals.
Kuwa makini sana
Beware, hallelujah, of those that profess to be interfaith, of an interfaith religion.
na hayo mashirika wanaojiita interfaith, yani mashirika ya dini hayo.
Galatians 3:1.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza.
I'm going to read. It says, O foolish Galatians, who have bewitched you that ye should not obey the truth before those eyes Jesus Christ have been evidently set forth, crucified among you. Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
People are bewitched.
Watu wamelogwa.
People are giving in to a whole lot of foolishness.
Watu wanakubaliana na upuuzi wa kila aina mwingi sana.
Remember what I was telling you about the story about Simon, the sorcerer, the one that was down there in Samaria that bewitched the people.
Kumbuka nilikwambia kuhusu Matendo ya Mitume 8, yule Simon mchawi aliyekutana na wanafunzi wa Yesu.
Read Galatians 1:6, please.
Hebu tusome Wagalatia 1 mstari wa 6. Tasoma katika jina la Bwana. Na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
In verse 6, he said, the man of God said, I marvel, I'm surprised that you are so removed. You allow somebody or anybody, hallelujah, that will, hallelujah, that will from him that have called you, Jesus have called you into his light, that you will follow somebody with another gospel,
Anawashangaa kwamba wanatafuta mfuata mtu mwingine aliyekuwa na injili.
another good news.
Habari nyingi, yani injili ya tofauti.
That's what the gospel means, good news.
Ndio injili ni habari njema.
Amen. That you don't have to die in your sin, but you can live forever with Jesus.
Amen. Kwamba huna sababu ya kufa katika dhambi zako, unaweza ukaokolewa ukaishi katika Yesu, ukaishi milele na Yesu Kristo milele ukiondoka duniani hapa.
Read verse 7, please.
Tasoma 7 katika jina la Bwana, Wagalatia sura ya 1. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
There are some, verse 7, there are some that will trouble you.
Kuna baadhi watakao kusumbua,
You know, like it was saying, these false brothers, false people coming in unaware, to overthrow the faith of many.
Tukasema hao wanaokuja na kuondoa injili, imani ya wengi,
Ungodly men, people coming in to overthrow your faith, people that were chosen of God but chose to serve the devil.
watu ambao wamechaguliwa na Mungu lakini wakaamua baadaye kugeuka kumtumikia shetani,
People that will trouble you and pervert the gospel of Christ.
watu wanaokengeusha injili ya Yesu Kristo.
Anything that's perverted is nasty.
Chochote kilichogeuka, kilichokengeuka ni kichafu, ni kinajisi, sio kisafi.
Anything that's perverted is unclean. It's still one Lord, one faith, one baptism.
Bado tuna Mungu mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
And you shall know them by the fruit that they bear.
Na utawajua kwa matunda yao wanayotenda.
But to now, today, it's like people like priests.
Lakini leo ni kama vile watu wanafata wachungaji wao.
The priests are like, do as I say and not as I do.
Mchungaji anasema fata ninayofanya usifate, fata ninayosema usifate ninayofanya.
But they do it anyway. Why? Because they see it good and it fits their way of life.
Wanatenda dhambi kwa sababu wanaona inawafaa katika maisha yao.
Amen. The people are willingly ignorant in unbelief.
Amen. Watu wanakubali kuenenda bila injili, bila imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Read verse 8, please.
Mstari wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
But the man of God says, but though we or angel from heaven preach any other gospel unto you, let which unto you, then that we have preached unto you, let him be accursed. Read that.
8.
8.
Lakini tasoma 8 katika jina la Bwana. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
9. Read that.
Tasoma 9 katika jina la Bwana. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
As we said before, and say I now again, if any man preach any other gospel unto you than that ye have received, let him be accursed.
Yep. Amen.
And again, the man of God said, if I'm persuaded of men, I cannot be the servant of Christ. You're cursed if you have another gospel. You're cursed if you're following another God.
Injili hapa inasema umelaaniwa kama unafuata injili tofauti na iliyomo kwenye hii Biblia.
You're cursed if you are cursed if you do not have the Spirit of Jesus Christ in you.
Ndio neno la Mungu linasema hapa. Umelaaniwa kama hauna roho wa Yesu Kristo ndani yako.
You are cursed because you have that old Adam, that sin Adam spirit.
Yaani umelaaniwa kana hauna Adamu wa kwanza.
That spirit that sinned against God in the Garden of Eden, you're still, hallelujah, of the flesh, and you're cursed.
Yaani ni laana, umefuata laana kama hujatii hii injili ya Yesu Kristo.
That's why it's a must that you must be born again of the water and of the Spirit to see and enter the kingdom of God.
Ndio maana ni lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na Roho ili kuona ufalme wa mbinguni.
It's a must that you live holy.
Ni lazima uishi katika utakatifu.
I follow peace with all men, holiness without
Maandiko yamesema tafuta amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila huo hakuna atakayeweza kumuona Bwana.
no man shall see the Lord. That's part of one Lord, one faith, one baptism.
Ni sehemu ya hii injili tunayoihubiria.
God is holy. He said, be ye holy, for I am holy.
Amesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
But people get mad because you get mad because I tell you the truth.
Watu wanakasirika sababu siwezi yani nashindwa kuambia kweli.
Well, I got the Lord. The Lord said, people confuse
Watu wamechanganyikiwa.
God's healing, God's deliverance, God's mercy
Watu wanachanganya, wakipokea uponyaji wa Mungu, wakipokea rehema za Bwana, wanasema wameokoka.
with salvation. God might have saved you from drugs.
Mungu anaweza amekufungua kutoka kwenye madawa kulevya, labda ulevi,
God might have saved you from going to jail for murder.
amekuokoa ulivyokuwa unatakiwa kwenda jela kwenye mauti,
You avoid a head-on collision with a car.
umeepushwa na ajali kwenye gari,
Those things, you said, well, people claim those things, even sickle cell or something wrong with their body or being brought back from the dead.
umetolewa majini,
They say, well, I'm saved.
Au umefufuliwa kutoka wafu.
Anasema nimeokolewa. Oh, those were relieved from the demons and stuff.
They just claim salvation because God healed them.
Demonic oppression. Wanasema nimeokoka kwa sababu Mungu aliwaponya.
That is not salvation.
Bado hujaokolewa mpendwa.
I seen Jesus.
Bado. Nimemuona Yesu amenitokea.
The thing is, do you know Jesus?
Je, unamjua Yesu kweli?
Nobody's seen God and lived.
Wanasema mtumishi wa Mungu, hakuna aliyeweza kumuona Mungu na akaishi.
But when the disciples was in the midst of him,
Lakini wanafunzi walipokuwa katikati yake wanasema tuoneshe Baba.
they said, show us the Father. And Jesus said, when you see me, you see the Father.
Yesu akasema ukiona mimi umemuona Baba.
It's not a natural thing, it's a spiritual thing.
Sio kitu cha kimwili, ni cha kiroho. Ndio wapo watu wanaona maono na wanaoneshwa Mungu Yesu Kristo.
Romans 8:9.
Wanatokewa na Yesu. Warumi 8:9.
Any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Mwanadamu yeyote asiyekuwa na roho wake sio wa Kristo.
You don't have the Spirit of Christ, you're none of his.
Kumbuka, kama hauna roho wa Kristo, wewe sio wa kwake.
And no man being spiritual, no man having the Spirit of God is to curse God.
Hakuna mtu ambaye ana roho wa Kristo atamlaani Kristo.
But you have preachers and you have people that curse God and mock God
Utakuta wahubiri wanaomdhihaki Mungu wanasema ni wa Kristo.
and say they're Christians. A lot of them are entertainers, a lot of them actors, a lot of them are priests.
Wengi ni waigizaji, wengine wacheza sinema, ma celebrity hawa wanafungua makanisa siku hizi.
And they curse God, and they curse God when they say, I don't believe, or it didn't mean that, the Bible don't mean that. No, hey,
Wanamlaani Mungu pale wanapokataa, wanapingana na hii Injili.
you calling God a lie.
Ina maana wanamuita Mungu ni mwongo.
And you causing people to stumble at the word,
Na wanasababisha watu kuanguka katika imani na Yesu Kristo kwa kutokutii.
being disobedient. And no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost,
Hakuna mtu anaweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Kristo.
Amen.
Amen.
Read the 9th verse, please.
Mstari wa 9 tasoma katika jina la Bwana. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awa yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Jesus, he said, let no man deceive you.
Bwana Yesu alisema mtu yeyote asiwadanganye, mtu asiwanyang'anye taji yenu.
Let no man steal your crown. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible talk about silly women laden with lust.
Biblia inasema watu wanawake wajinga walioshikwa na tamaa,
In and out, in and out of people's houses.
wakiingia ndani na wakienda kwenye majumba ya watu ovyo, wanaingia na kutoka majumba ya watu.
Bringing gossip and a whole lot of foolishness. There's a whole lot of silly women that call themselves women of God doing the same thing in the house of God.
Kuna wanawake wengi waliokosa hekima katika nyumba za Mungu, wanajiita watu watumishi wa Mungu.
We're calling out these men that are false prophets, and so there's some women that are false prophets and false apostles and got these titles too.
Kuna wanawake pia wanajiita maaposo, wachungaji, maaskofu, wamo kwenye makanisa na wanaongoza watu.
When God said he suffered not a woman to have usurped authority over a man, he meant that.
Wakati Mungu aliposema kwenye andiko lake hataki mwanamke akawe na mamlaka juu ya mwanaume, alimaanisha kuna mpangilio.
That it's an order. Again, God said do everything decently and in order.
Tena Mungu alisema tufanye yote kwa mpangilio.
The head of the woman is the man.
Kiongozi wa mwanamke ni mwanaume, kiongozi wa mwanaume ni Kristo.
The head of the man is Christ. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Sikwazike, ni Injili. Tutadaiwa tusiposema ukweli.
Thank you, Lord.
Wacha kila mtu ahukumiwe kwa jinsi anavyotafsiri Injili kwa matendo yake.
Here in 2 Peter, hallelujah,
Kwazike. Waraka wa pili wa Petro
2 and 1.
sura ya 2 mstari wa kwanza.
I'd like for you to read verse 1 through verse 3, please.
Tasoma mstari wa kwanza mpaka 3 katika jina la Bwana. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, Ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii.
2 Peter 2:1, it says, but there were false prophets also among the people. There are false prophets today
Leo kuna manabii wa uongo
that don't believe in one Lord, one faith, and one baptism.
ambao hawaamini Mungu mmoja, imani moja, ambao
That don't preach the word of God, and it's the gospel, the good news.
hawahubiri injili ya kweli.
Amen.
Amen.
It's where they're instructed in the church by the apostles to preach the word.
Wameelekezwa wahubiri injili.
And it says, even there shall be false teachers among you. We have false teachers today.
Tumeambiwa watakuwepo walimu wa uongo, na kweli wapo.
With all these different denominations,
Na madhehebu yote haya yaliyopo,
people making amendments to God's word as thus says the Lord.
watu wanafanya marekebisho katika neno la Mungu.
Where the word of God says, if you add to the word of God,
Wakati Biblia imesema ukiongeza katika injili hii,
all the plagues of this holy Bible will be added unto you.
ukiongeza chochote katika maandiko haya, maovu yote, yani mapigo yote ya kwenye hii Biblia yatakuangukia.
And the Lord said, if you take away from his word,
Na Bwana akasema tukiondoa chochote katika injili hii,
your name will be taken out of the Lamb Book of Life. You won't make heaven.
katika maandiko haya, jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima, hutaingia mbinguni.
Where's the fear? Where's the fear of God?
Hofu ya Mungu iko wapi?
Where's the fear of not speaking the truth?
Hofu ya Mungu iko wapi?
Walking upright before God.
Kutembea njia iliyonyooka mbele za Bwana ukiwa na moyo, roho wa kweli kama Mkristo, kama Mkristo
Having the spirit of truth as a Christian. As a Christian. Speaking truth and having the spirit of truth, which is the Holy Ghost.
kuongea kweli na roho wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu.
A lot of people do not have the spirit.
Watu wengi hawana roho wa Mungu, hawana roho wa Kristo, wanajitendea wanachoona kinawafaa akilini mwao.
A lot of people do their own thing. Hallelujah.
Amen.
False teachers among us.
Walimu wa uongo katikati yetu,
False prophets among us,
nini wanaita hawa manabii wa uongo katikati yetu,
who privily for constantly shall bring damnable heresies.
ambako yani wanaleta mafundisho ya uongo ya ukengeufu kabisa, ya kufuru.
What are heresies? The word heresy means to speak against that which is already established.
Heresy ni kusema kinyume cha yale mafundisho tayari tuliyopewa na maandiko.
Again, the word of God is established.
Neno la Mungu limetimilika.
Amen.
Amen.
Heaven and earth will pass away, but Jesus said, my word will not pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita.
And the word of God is amen.
Neno la Mungu ni amina.
It's settled in heaven.
Limetimilika, limemalizika, limetimilika mbinguni, limekubalika mbinguni.
Jesus said, if you continue in my word, ye are my disciples indeed.
Bwana Yesu anasema mkiendelea katika neno langu nyie ni wafuasi wangu, kwa maana mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
For you shall know the truth, and the truth shall make you free. But people are following the words of other denominations and other rules and other people.
Watu wanafuata madhehebu ya watu yaliyotengenezwa na watu, sio neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Here, 2 Peter 2 and 2, it says, well, I'm going to go back to verse 1. Is I want to finish something. Damnable heresies, and even denying the Lord that brought them, the Lord that saved them, and bringing upon themselves swift destruction, damnation.
Tamaliza mstari wa kwanza kuelezea kitu. Yaani hapa wanapingana na Bwana yule aliyowaokoa, wanajiletea hukumu ya haraka kabisa katika maisha yao.
If you don't know something, go find out.
Kama hujui kitu, tafuta ukweli, chunguza maandiko, usiotee.
Don't guess. And if you make a mistake, Lord, forgive me. Have mercy on me. Repent.
Ukikosea mwambie Bwana Yesu ni rehemu, nisamee, hapo nimekosea, hapa sikuelewa vizuri, hapa nilifundisha vibaya.
But as a child of God, we should always speak truth.
Kama mtoto wa Mungu tunapaswa kusema kweli muda wote.
In 2 Peter 2:2, it says, and many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. People are following these false prophets and these false teachers
Watu wanaofuata hao walimu wa uongo, manabii wa uongo,
and doing after their way,
wanafuata mafundisho yao.
like people like priests.
Unaona kama alivyo kuhani ndivyo
And the way of truth, what I'm speaking now, will be evil spoken of.
nabii anavyokuwa. Unaona hili neno hata ninalofundisha leo watalikengeuka likawa ni baya.
Again, the man of God say, I speak to you truth. You mad at me because I speak to you truth?
Yaani mtumishi wa Mungu akasema unanikasirikia kwa sababu nasema kweli.
Jesus say, it is written, they hated me without a cause.
Yesu alisema walinichukia mimi bila sababu.
Third verse, it says, and through covetousness, Hidden agendas,
Na kwa ajenda za kificho.
shall they with, hallelujah, foreign words make merchandise of you. You got prosperity preachers today
Unaona siku hizi wahubiri wa mafanikio wamejaa, wako wengi.
that speak foreign words.
Wanasema maneno ya kutamanisha hayo.
They're not preaching from the Bible, the gospel truth.
Hawahubiri kutoka kwenye hii injili ya kweli. Hawatoki kwenye injili.
And they speaking natural things about collecting and making money
Wanasema mambo ya kimwili, kutengeneza pesa, kukusanya pesa.
and making merchandise of you
Wanawafanyia watu kama biashara.
with prayer water,
Na maji ya maombi, ya kuombea.
with books that they have written, that they put their name on and say it was inspired by God.
Vitabu walivyofanya, mafuta. Wanaweka majina yao kwenye hayo vitabu na wanauza.
The Bible, the Word of God, is inspired by God.
Neno la Mungu limetolewa na Bwana.
All scripture is inspired by God
Neno la Mungu lote linapaswa kwa kurekebishwa, kuonya, kwa kuonya, kwa kufundisha.
for reproof, for correction, hallelujah, for teachings, that the man of God be well prepared.
Linafaa
That's what the Bible says.
mtu wa Mungu awe ametayarishwa kwa uhakika.
It's inspired by God.
Limeletwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God did it.
Mungu ndio amelileta, Mungu ndio amelitoa.
But man trying to rewrite.
Wanadamu wanataka kuliandika upya. Wengine wametoa Biblia zao ujue kwa majina yao.
As they said in the Old Testament,
Wapo. So, Agano la Kale
people are demonstrating it today.
watu wanaelezea hiyo leo, wanafanya nini?
And what are they demonstrating?
Wanaonyesha mfano huo.
God said do it, and they say we will not do it.
Mungu alisema tenda, na wao wanasema hatufanyi.
And it says, whose judgment now is long time and lingereth not, and their damnation slumbereth not.
Hatufanyi hivyo. Ambayo hukumu yao haitakawia.
They because of their making merchandise of God's house, misleading God's people for their own personal gain, damnation is on their lives.
Wanafanya biashara kwenye nyumba za Mungu, wanapotosha watu wa Mungu kwa ajili ya faida yao binafsi. Laana iko kwenye maisha yao.
They are mocked people.
Wana kejeli watu, wanapoteza.
They are lost people.
Yaani ni watu waliopotea, ni watu waliokengeuka.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue this in part 4.
Tuendelee katika sehemu ya 4 ya somo hili.
This concludes part 3 of our lesson.
Hapa tumemalizia sehemu ya 3 ya somo hili.
One Lord, one faith, one baptism.
Mungu mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Amina.